Ehe. Wanakuja kutuimbia ngonjera mahali hapa. Ehe. Ehe.
Come on, Jehovah, say it.
Wababa nione vigelegele wa baba. Wababa vigelegele.
Say it. In you.
Namna hiyo. Ehe.
Say it, y'all.
Ehe.
I trust.
Eh.
Say it. Show me how to do it, y'all. I believe. Say it, say it. I trust. Come on. Oh, Lord. Where y'all at? Come on, come on.
Wewe unamchapia Yesu makofi. Tutembee haraka watoto, tutembee haraka.
I believe. Say it. You are the God of miracles. You are the God of wonders. You are the God of
Chapia Yesu makofi, chap chap watoto. Watoto tuwai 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 CWI.
I believe. Say it.
Chipukizi wa Injili. Ehe. Mnajipanga vizuri, chipukizi wa Injili. Chipukizi wa Injili.
Say it, y'all.
Chipukizi wa Injili. Ehe, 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 ehe.
Come on, let your feet get heavy.
Ehe.
Let's go. Let's go.
Ehe.
Come on.
Moja. Ehe. Tena.
Somebody make some noise in here.
Ya mwisho. Ehe.
Come on, catch it, Jehovah.
Moja, mbili, tatu. Twende. Kamata DJ. Karibuni.
Hodi hodi winjoni, hodi hodi winjoni kwa Madaa na Nyatia, wadogo zetu wa thamani hata katika. Hodi hodi winjoni, wadogo zetu wa thamani. Hodi hodi winjoni, hodi hodi winjoni kwa Madaa na Nyatia, wadogo zenu wa thamani, taratibu twaambia. Hakika ni kwa imani zaidi ya kufikia, na wingi ni wa imani, mwendo kuufikia.
Hayawi hayawi, sasa imekuwa. Yesu Yesu lenu tawi, maono mliopewa. Mlisifu kama alama, kalamu mkamwagiwa. Wakubwa zetu mmestawi na nia mkiwiwa.
Wewe mchapie Yesu makofi.
Kaka dada ongeleni, kaka dada ongeleni,
Amen.
kaka dada ongeleni.
Masomo nazo sala kwa umoja mliweka. Mabonde mabonde, milima kwa busara, tabasamu kujengeka. Mlipanda kwa umoja, yao yaliyotangulia.
Sasa mwatamatisha, vita mlipigana, hekima kuionyesha, ikawa yenu amana.
Fadhili bila kutamatisha, endeleeni kupambana, hakika mlitukosha kwa kuwa mlipendana.
Chapia Yesu. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Unadhani kupresent hapa ni kitu kidogo? Ile beat, nyimbo ya Snatch.
Get your feet happy.
Mrudi, mrudi, dakika moja, dakika moja mnarudi. Wakati huo wahitimu mnaandaa wimbo wenu hapa. Wahitimu mnaandaa wimbo wenu, mnaandaa wimbo wenu.
Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick?
Project inaandaliwa kule nje chap chap, tunaendelea.
I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Ehe. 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 Wachapie makofi watoto, wachapie makofi, wamejitahidi. Wamejitahidi, wamejitahidi, wamejitahidi. Hawa ni washairi wetu wajao. Watoto wetu wamegani ngonjera nzuri. Japo leo sherehe inawafanya wanakuwa na uwezo. Wewe mchapie Yesu makofi. Shangilia mbele za Bwana. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia.
Tunakushukuru Mungu wetu, wewe umekuwa mwema kwetu tangu tulipoianza safari hii, toka tukiwa mwaka wa kwanza na leo ni mwaka wa tatu.
Tunayo kila sababu ya kusema Bwana asante. Pokea asante zetu Yesu. Haleluya.
Wachapie makofi wahitimu. Wachapie makofi. Tua XL na Nike. Ehe. Wachapie makofi tu. Ehe. Ndio, ndio, ndio. Watu wa project mnaendelea kusogea eneo la tukio. Baada ya hapa tunaingia kwenye project.
Safari yetu tulianza wengi, ila njiani tupoteza wengi. Safari yetu tulianza wengi, ila njiani tupoteza wengi.
Safari ilikuwa ndefu sana, yenye milima na mabonde sana, lakini Bwana tumeona umetusaidia. Safari ilikuwa ndefu sana, yenye dhoruba na vikwazo sana, lakini Bwana tumeona umetupigania. Safari ilikuwa ndefu sana, yenye milima na mabonde sana, lakini Bwana tumeona umetusaidia. Safari ilikuwa ndefu sana, yenye dhoruba na vikwazo sana, lakini Bwana tumeona umetupigania. Asante Baba.
Wewe wachapie makofi tu. Chukua matukio, endelea kuchukua matukio. Wamependeza hawa, wamependeza hawa. I say. Wamependeza. Watu wa project, mjiandae hapo. Mjiandae, mjiandae. Already? Right, God bless you.
Tumeuona mkono wako, tumeziona na nguvu zako, tumeona matendo yako, tumeuona msaada wako, tumekuona Bwana,
Wewe mshangilie Yesu. Wanaenda studio kurekodi, unafikiri mchezo? Unafikiri mchezo wewe? Wapigie makofi tu. Balitaza alikwenda studio, piga makofi.
tumekuona Yesu,
Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo.
tumeuona mkono wako, tumeziona na nguvu zako, tumeona matendo yako, tumeuona msaada wako, tumekuona Bwana, tumekuona Yesu.
Ehe. Ndio.
Kwenye magonjwa ulikuwa, kwenye magumu ulikuwa, kwenye mateso ulikuwa.
Unajisikia kwa support, unasimama unashangilia nao. Unajisikia kuwatia moyo. Unasimama tu wewe unampigia Yesu vigelegele. Ehe. Hapa hapa.
Sogea, sogea. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi.
From zero to hero, zero to hero,
Wahitimu, wahitimu, wahitimu wanapokwenda kuchomoa.
I'm gonna worship him. I'm gonna praise his name. I'm gonna work for the Lord.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. What a brand kile. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Ehe. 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 Chukua matukio, chukua matukio, chukua matukio.
Nitasema ndio, ndio, ndio.
Alia.
Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tumejiandaa kumshukuru Mungu. Lengo au madhumuni ya ibada hii ni kumshukuru Mungu. Ametufunika kwa mwaka mzima, ametupa uzima na amani. Bwana asifiwe sana. Na tumemshukuru Mungu kwa mengi, lakini tumetamani siku ya leo tumshukuru Mungu angalau kwa kutoa kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Mbele yenu viko baadhi ya vitu ambavyo kwa mwaka huu tulikusudia kumshukuru Mungu kwavyo. Ni mwaka pekee ambao ulikuwa na neema, kwa sababu ni mwaka ambao ulikuwa una maadhimio mawili, kwa tumshukuru Mungu kwa njia mbili. Ili tumshukuru Mungu kwa njia ya kumtengenezea madhabahu, kwa maana kwamba ya kununua vitu vyote vya madhabahuni, lakini pia tumshukuru Mungu kwa kununua spika kubwa kwa ajili ya kuendeleza Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mwaka ambao ulikuwa ni wa neema, kwa sababu ulikuwa una nasema ni project mbili ambazo zinawiana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ametusaidia kufanya kila mmoja kwa sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa wingi wetu huu au kwa huu uchache wetu, ametusaidia sana kufanya mpaka hapa tulipofika. Bwana asifiwe sana. Ninaushukuru uongozi wa Sunday English Service, ninawashukuru wahitimu wote, ninawashukuru pia wana English Service wote kwa kuwa na moyo wa kujitoa. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu wengi wao wamekuwa na changamoto ya kifedha kwenye ada, lakini bado hata katika hali hiyo hiyo bado Mungu amewatumia kufanya kitu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbele yako ipo sofa. Haikupaswa kuwa moja. Ilipaswa kuwa sofa za kwa mchungaji na kwa wazee wa kanisa. Kutokana na hali ya uchumi imeshindikana. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutoa sofa hii ili basi ikimpendeza Mungu aweze kukalia mchungaji. Bwana asifiwe sana. Na hii haina maana kwamba pengine labda kiti ambacho anakalia ni kibaya, hapana. Lakini tunataka awe na uchaguzi kwamba leo nitakalia hapa au nitakalia hapa. Amina. Bwana asifiwe sana. Pia kuna spika, sio kwamba spika ambayo ipo haitoshi au haifai. Bwana asifiwe sana. Lakini tumehisi kama zikiwa mbili itakuwa zinasaidiana kidogo. Hata tukisema tuna outreach basi itakuwa ni rahisi zaidi kuwa na sauti kubwa.
Wewe mchapie Yesu.
Amen.
Chapia Yesu.
Hivyo kwa kusema hivi, kama mwakilishi wa wahitimu wote na wana Sunday English Service, naomba nivikabidhi vitu hivi kwa kanisa. Mbarikiwe sana.
Amen, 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 amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki ndugu zangu. Tulikuwa pamoja ni miaka 3 sasa hivi, lakini mwaka huu ni mwaka wao wa mwisho, na imekuwa kawaida wanaotoka mwishoni huwa wanafanya vitu vikubwa kama hivi, lakini leo hii naona wamenisurprise pakubwa,
Amen.
mpaka natafuta pa kukaa.
Amen.
Naamini kabisa Mungu ni mwaminifu, maana kwa kiti hiki mtu amepokea baraka zake kubwa kabisa.
Amen.
Nakumbuka kuna kiti nilichoanzia naye mtu amepokea baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hapa na nyumba kubwa, nafikiri hapa itakuwa zaidi.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ubarikiwe ni lazima utoe. Kutoa ni kubarikiwa. Labda zaidi sana niwashukuru wanachuo, walimu kwa mchango wenu mkubwa. Ninaamini kabisa kwamba mlijiminya sana na wengine hawakuwa na boom, hawakuwa na boom, lakini kile kidogo walichopata walikitoa kwa Mungu. Na mimi nafikiria kwamba kwa sababu ya kujitoa kwako Mungu hatakuacha.
Amen.
Huyu Mungu atakukumbuka, ataendelea kufungua milango mikubwa kabisa na atakufanikisha huko uendako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kanisa tumepokea spika kubwa kabisa. Nafikiri itatufaa kwa
Amina.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa
Amen, amen.
Amen.
Mwaka sasa hivi kubwa hii hapa. Nafikiri mambo yataenda kubwa zaidi. Nisema kwamba Mungu aendelee kuwa pamoja na ninyi na mkono wa Bwana usipunguke juu yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisiwe nina mengi zaidi, ni machache tu haya. Mungu awabariki.
Amen.
Alichobariki Mungu hakuna aweza.
Tazama unaiketi Bwana mahali palipoinuka patakatifu, na tazama Bwana kutoka katika kiti chako unaachilia baraka zako kwa watu wako. Na tazama katika baraka Bwana ulizoziachilia watumishi wako hawakuona vema Bwana kuzitumia, bali wakaona ni vema kukutolea. Mungu, ninaomba kuonekane katika maisha yao, na zaidi sana ninaomba Bwana ukaendelee kujidhihirisha Bwana katika miili yao, ukaendelee kuponya kiroho na kimwili pia, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami Bwana navikabidhi vyombo hivi vikafanye kazi yako, vikaendelee Bwana kuwepo hemani mwako vikifanya kazi yako. Ninasimama kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume Bwana na kila mamlaka ziendazo kinyume nawe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, natazama, ninaachilia ulinzi wako ukavilinde kwa amani siku zote Bwana vitakapokuwa vikifanya kazi ndani ya kanisa la Samaria, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Zaidi sana Bwana ukaonekane kwa watumishi wako Bwana, kujitoa kwa moyo wote Bwana, ukajitoa mali zao, hivyo Bwana ukaendelea kuonekana katika maisha yao. Nami ninamkemea yeye mwenye kuharibu, hana nafasi juu ya maisha yao. Baba, kupitia hiki Bwana ukawakumbuke, kupitia jambo hili ukaendelea kuwainua katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Uitwe. Hebu weka pale ianze kutumika. English service.
Ndugu zetu, kwa heri, tuliwapenda mlitupenda. Zingatieni elimu, utakatifu pamoja na umoja, lakini pia zingatieni kufanya kazi kwa bidii. Muda sio rafiki, hatuna budi kuondoka. Tusipokutana hapa duniani, tukutane mbinguni.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Wewe shangilia Yesu tu. Unamjua lakini Sabuni akiwa anacheza wewe unamjua Sabuni vizuri. Unamchezea nini? Wewe unamjua Leokadia. Leokadia. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Ambrose Moheli.
Ndio.
Moheli. Haleluya.
Amen.
Wengi wananifahamu.
Amina.
Wachache tu wananifahamu.
Amina.
Wengi wananifahamu sana sababu tulikuwa hapa na sherehe moja ulikuwepo hapa, nafikiri na mchungaji alinifahamu kipindi hicho. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nisiwe mzungumzaji, nimekuja na ndugu zangu katika Bwana. Kushoto kwangu yuko mchungaji Claudi Gonzogara. Kwa sasa yeye ndiye mchungaji wangu.
Amen.
Lakini kulia kwangu ni vyema niwatambulishe au waseme wenyewe? Waseme wenyewe.
Amen.
Ila huyu niko na rafiki yangu Na ndugu yangu chombo cha Bwana.
Moto! Jamani, naposema moto shetani alalamike. Kunja ngumi yako hivi.
Ehe.
Zungusha. Naposema lipua, lipua kweli. 1, 2, 3, lipua!
Moto shetani alalamike.
Piga kuzimu!
Moto.
Teketeza wachawi! Yesu mbele! Nyuma! Mwiko! Mungu awabariki sana.
Daima mbele nyuma mwiko.
Naitwa Mchungaji Claudi, nipo kanisa la The Joint Assemblies of God. Tupo hapo wanaita Vinyunguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana, tunawakaribisha.
Hai.
Dhehebu alipeleki mtu mbinguni, ila kilicho ndani ndicho kinachompeleka.
Ndio. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Upande huu naona kuna shida.
Ehe.
Halo, hatupo kwenye msiba. Haleluya. Leo ni sherehe ya kuwapongeza wenzetu ambao wanamaliza.
Eh.
Sasa mwangalie jirani yako, mwambie usiwe mchawi wa hii sherehe. Maana kuna wengine wanaanza kuwanga hata kwa macho tu, mwambie usiwe mchawi wa hii sherehe. Haleluya.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Kama alivyozungumza mgeni rasmi, ni rafiki yangu, ana mambo mengi, pia ni mjomba wake.
Amina.
Haleluya. Lakini pia ni kama mwanafunzi wangu wa kiroho. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengi sana hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Godfrey Vitusi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina mke mmoja mwenye jinsia ya kike na nina mtoto mmoja wa kiume mwenye jinsia ya kiume. Haleluya. Mungu amenipa neema ya kufanya kazi Dar es Salaam. Kama alivyozungumza kwamba mwaka 2011 anakuja pale Jumapili moja anaabudu, alafu mimi kesho ndo nabeba mabegi kwenda Dar. Kwa hiyo niko Dar es Salaam, eneo moja linaitwa Kimara ya Mbezi. Haleluya.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo ya Sunday English Service tuliyojiwekea kwa mwaka 2021 2022. Lengo la kwanza ni kununua spika kubwa ambayo mpya ingeweza kugharimu shilingi 1,100,000. Pili, kununua vitu vyote vinavyotakiwa kuipamba madhabahu kama vile madhabahu ya kioo na masofa matatu kwa ajili ya mchungaji na wazee wa kanisa, ikiwa na maana kwamba masofa ya adabu mawili na la watu watatu moja, ambayo inagharimu shilingi 750,000. Tatu, kuwa na mikutano mengi kadri iwezekanavyo. Nne, kutembelea nyumba ya mchungaji. Tano, kushiriki ibada zote kikamilifu. Sita, kuimarisha umoja baina yetu na kushiriki maombi kila mwezi kikamilifu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio tuliyoyapata mwaka 2021 2022. Mafanikio ya kwanza, tumefanikiwa kununua spika kubwa aina ya Fidek ambayo imekabidhiwa kwa kanisa mbele yako muda mchache uliopita. Pili, tumefanikiwa kununua sofa moja ya singo kwa ajili ya madhabahu. Tatu, tumefanikiwa kufanya mikutano miwili huku tukishirikiana na kanisa, tukishirikiana na Kasfeta Mkwawa na kanisa la Samaria. Nne, tumefanikiwa kutembelea nyumba ya mchungaji mara moja japo kwa uchache sana. Tano, tumejitahidi kushiriki ibada kwa kiasi chake. Sita, tumefanikiwa kuwa na maombi kila baada ya wiki mbili kama kikundi. Saba, tumefanikiwa kuimarisha umoja wetu kwa asilimia kubwa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, siku zote barabara ndefu haikosi kona. Ndiyo maana palipo na wengi pana mengi, nikiwa na maana kuwa penye mafanikio hapakosi changamoto.
Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tulizokutana nazo katika kutimiza malengo yetu. Moja, tumeshindwa kukamilisha vitu vyote kwa ajili ya kuipamba madhabahu kama vile vitambaa, vimulimuli na maua. Mbili, tumekuwa na upungufu wa masofa mawili. Tatu, tumeshindwa kuchongesha madhabahu ya aluminium au ya kioo ya kuhubiria. Nne, tumeshindwa kufanya mikutano zaidi. Hii ni kutokana na ratiba ya chuo kuwa ngumu. Tano, tumeshindwa kutembelea nyumba ya mchungaji kikamilifu. Hii ni kutokana na utayari wetu, dhamira na himizo la kila wakati. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, wahenga walisema, yani mzee amekwepa mishale mengi. Hivyo nasi pia kama wahitimu tungependa kuachia mapendekezo kadhaa wadogo zetu tunaoaga leo, kama vile: wajitahidi kutembelea nyumba ya mchungaji kila mwezi, kuongeza kasi ya kufanya mikutano kwa kuweka ratiba mapema, kumalizia malengo tuliyoshindwa kuyafikia kutokana na uhaba wa fedha. Mwisho, wajitahidi kusoma kwa bidii, kuishi maisha matakatifu pamoja na kuendeleza umoja. Sehemu ya tatu, hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, mchungaji mlezi, wazee wa kanisa, viongozi wa serikali, washiriki wa kanisa, wazazi wa wahitimu, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, tuchukue fursa hii kuwashukuru tena kwa kushiriki mahafali hii ya tatu na kukubali mwaliko wetu wa kuwa hapa siku ya leo. Tunasema tena asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ehe, ehe, ehe. Wanapokabidhi risala, chapia Yesu makofi. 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 Wewe unadhani yani mzee hajakwepa mishale mingi? Ehe, ehe,
Umewaita nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwa
Tuketi, tuketi, tuketi.
Awali ya yote, nipende kutoa shukrani zangu kwa Mungu aliyenipa heshima hii kubwa ambayo mimi binafsi sijawahi pata. Jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuwa mgeni rasmi. Binafsi sijawahi kuwaza kwamba kuna siku moja Mungu anaweza kaniheshimisha namna hii. Wakati napewa taarifa hii
Ndio, ndio. Namna hiyo, namna hiyo. Basi mwenyekiti, DJ, Mungu akubariki sana. Mwenyekiti, nakuomba simama hapa, shika maiki uweze kutusomea majina rasmi, mgeni rasmi aweze kuwatunuku vyeti wana English service. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mchapia Yesu makofi na vigelegele. Utatupa utaratibu vitaanza.
Asante, asante, haitoshi.
Amina. Atafuata Grace Mwangolela. Tumshangilie Mungu kwa ajili yake.
Shukuru, shukuru mwenye enzi, wewe uliyefanya niheshimike.
Hongera sana. Tutafuata na Leokadia Boniface Masonga.
Tetezi, wewe
Tupige makofi kwa ajili yake.
kunitetea. Ninakushukuru, shukuru kwa machozi, wewe uliyefanya
Miaka 3 Muse. Mungu akubariki sana. Afuate Mariam Bakari Sanga, na tutamalizia na ambaye ana balance gender, Mwalimu Baltazari Charles Masawe. Hongera sana kwa kazi njema uliyoifanya. Tumemaliza kwa upande wa vyeti vya.
Ehe, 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 ehe. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi. Namna hiyo, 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 Anatolea vitu pale. Anatoa vitu pale, anatoa vitu pale, anatoa vitu pale kwa ajili ya space, shemasi. Ehe. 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 Eh. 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 DJ kamata, DJ kamata. Mungu akubariki sana. Basi namna hiyo kwa uzuri kabisa, namna hiyo kwa uzuri, namna hiyo kwa uzuri. Basi ndugu mgeni rasmi atakwenda kuifungua bahasha yetu ya keki, lakini pia atatoa kibali yeye atakapoona keki yetu ina maandishi itasomwa. Lakini baada ya keki hiyo kusomwa, watu wetu wa keki mtaitoa, mtaiweka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami naomba nimpe nafasi ndugu yangu hapa, sababu mimi niko katikati, huku mkubwa huku mkubwa, mimi mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Wananilinda ndio maana niko katikati. Haleluya. Sasa nimpe nafasi mjomba wangu mchungaji, yeye ndo atashughulika na mambo yote haya. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Basi na mimi nashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa. Naona mambo yamenoga. Keki hii imeandikwa graduation 2022. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wale wote ambao wameandaa keki hii. Bwana wakumbuke kule waliko. Haleluya. Lakini bila kupoteza muda ningeomba sasa kisu nikate.
Amina, amina. DJ wape wanapotoa keki hiyo na mgeni. Wacha Yesu.
Haleluya. Jamani, keki yetu imependeza haijapendeza? Aliyetengeneza nyosha mkono. Aliyetengeneza nyosha mkono ipo? Ah, Ulaya.
Imeagizwa kwa kikuu.
Basi baraka ziwafikie kule waliko. Haleluya. Wote waliohusika mkono wa baraka ukae pamoja nao. Haleluya. Haleluya. Tunaachilia baraka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Amina, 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 amina. Wewe unamchapia Yesu makofi na vigelegele. Tayari keki yetu imeshakatwa. Keki yetu imeshakatwa rasmi. Ninaomba mlioandaliwa kwa ajili ya kuigawanyisha vipande muigawanyishe. Muigawanyishe. Yesu asifiwe. Naomba nitoe utaratibu. Tugawanyisheni vipande kwa wakati. Tugawanyishe tu vipande hapo haraka haraka ili tuweze kula keki yetu. Tuelekee kwenye jambo zuri kabisa hapo. Naona wamama wananikonyeza wanasema sisi we are ready. Ila lakini wananiambia kwa Kihehe kwamba sisi we are ready kwa Kihehe. Haya, utaratibu utakuwa ni mgeni rasmi tayari amekwisha kata keki yetu. Sasa meza kuu ndio wataanza kuila. Kwa hivyo wahitimu wetu mtakuwa na jukumu moja tu. Mgeni rasmi kafanya mambo mengi mazuri, amezungumza vitu vingi vizuri, amewaasa vitu vingi vya maana. Kwa hiyo nyinyi mtampongeza kwa kuwalisha keki meza kuu. Wahitimu wetu mtawalisha keki meza kuu. Lakini baada ya hapo tutaelekea tena kwa wazazi wa wahitimu.
Na wahitimu, wazazi wa wahitimu mpo? Wazazi wa wahitimu si mpo? Lakini sasa meza kuu hii imekwisha tukatia keki, japo niliomba meza kuu iweze tu angalau tu kusema kidogo kwamba sasa kwa sababu hii keki mlitengeneza kwa gharama, imesafirishwa kwa gharama, hata watengenezaji wako hapo. Sisi kwa sababu ni meza kuu, basi tutawapatieni hata 500 tu kwa ajili ya kusafirisha. Lakini kwa sababu wamesema kwamba meza kuu wameshafanya basi, na wewe uliye huku, wewe utamlisha muhitimu uliye huku. Tunahitaji kufanya kazi ya Bwana. Wewe uliye huku utamlisha muhitimu. Bei ya chini kabisa hiyo shilingi ngapi? Wewe mwenyewe huru. Utakayoisema hiyo hiyo itakuwa ya chini kabisa hiyo shilingi ngapi? Katibu unaandaa daftari, atakapokuwa mtu analisha keki wewe unapokea majina hayo. Bei ya chini kabisa iwe shilingi ngapi? Uhuru wenu. Nyinyi mnapaswa mshukuru, mwashukuru meza kuu kwa kuwalisha keki. Wote mtawalisha keki wahitimu. Wanadhani wamefanya vitu vidogo hivyo. Itatosha tu, nyingine iko huko inakuja. Kuna mtu anawaza sasa mbona kama itaisha.
Nilidhani ni kwa vyeti vyangu, ila nimejua kumbe ni wewe. Fungua macho yangu Bwana,
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
wema
Ah, mmemsahau na mama, mama anasema mbona wamenisahau? Mimi. Nani?
Fungua macho yangu Bwana, nione wema wako, nisije kukulaumu nikakukosea.
Chapia Yesu makofi. Sasa baada ya meza kuu naomba wahitimu muanze